Kule Marekani, yuko ndani ya kanisa, mchungaji rafiki, mchungaji tumeanza naye huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Miaka ya 76, 77 wakati tumeokoka, vijana nao wakaokoka huku Kongo, wakaja huku kusoma Bible College. Mama yao ikawa ni mimi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nampenda Mungu kweli kweli. Vijana waliosimama, sio vijana wanaume tu, hata wanawake. Lakini huyu akaja hapa hapa, tukamuoza binti wa Kigogo huku Dodoma. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mimi nakaa Tanzania kijumla, na kanisa kubwa kule. Bwana asifiwe sana. Siku nyingine tukienda Marekani, basi tuna mwenyeji na tuna rafiki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Tumeanza huduma nyingine mpya na huduma yenyewe inakuwa kwa kweli. Na mara moja nilikuja na mama ili aende asalimie ndugu zake. Mwaka juzi mama yake mzazi alifariki, kwa hiyo tulifika tukaenda huko Gogoni huko tukawaona tukawatia moyo, na hivi sasa wiki ijayo tutarudi Marekani kwa sababu kazi inatusubiri sana kwa kweli. Nikusomee neno moja ndugu, usinisukume. Niko mgeni, unihurumie. Mgeni wanamhurumia. Yohana sura ya 18 mstari wa 9 na wa 9, Biblia inasema nini? Yesu akamwambia Shetani, huyu au hawa. Agreement. Mungu anamwambia Shetani, Shetani, huyu ni mwanangu mpendwa anayependezwa naye, na hawa ni wanafunzi wake ambaye hakuna kitu walishachangia na yeye. Akasema huyu. Mungu akamwambia chukua, lakini hivi unachukua huyu, hawa usiwaguse. Haleluya, haleluya. Shetani akazania Mungu anatania. Mungu hazihakiwi, mtu wa Mungu. Mungu hazihakiwi. Alipombeba Yesu, Yesu alipofufuka siku kama leo, ulimwengu wa Kristo unatangaza Pentecost. Alipofufuka lile andiko likakamilika, ulichagua huyu, hawa uache. Na wakamuinukia wakamwambia toka kwa jina la Yesu. Akajifufua kwa uwezo wake. Atakufufua na wewe, atakufufua na wewe, atanifufua na mimi. Ndiye niliyemchagua, ndio chaguo zuri. Ulichagua aliyejifufua, atakufufua na wewe. Mungu awabariki ndugu zangu. Siku nyingine iko hapa, ni nyumbani, wala sina mashaka. Nilikuwa namwambia Erika mke wangu kwamba tutarudi, hatutafika tuone dada yetu anafikia wapi. Mungu asifiwe. Ana watumishi wazuri wakaniambia njoo siku kama hii ya leo, na leo nimejifikia na nimejionea. Mbarikiwe na Mungu.